Wachawi wanakuwa na sauti zao za kukutana kwa ajili ya kutenda uovu wao. Unasikia sauti ya kandege kanapita juu ya bati, churu, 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 churu. Ina maana ndio muda wao, na hiyo ndio filimbi yao ya kukutana kwenye sebleni kwako, maana ndio sebule yao ya kufanyia vikao. Nataka nikusaidie, kuna vitu vielewelewi, na leo hii tukizifunga hizo sauti, nataka nikwambie hivi, hautazisikia hizo, hautasikia vurugu hiyo. Hiyo vurugu hautaisikia. Zina maana sauti hizo. Ndio maana neno unasema kila sauti ina maana. Kuna sauti za ndege zinapita, ndege anapita kila siku saa 7:30, lazima uisikie sauti. Ina maana hiyo, imebeba kusudi. Kuna kusudi fulani. Aidha hiyo sauti imebeba kusudi, inawaamsha wengine wachawi wale, ni alama yao ya kukutana mahali fulani. Kwa mfano, unaposikia sauti ya kengele, kwa wenzetu Roman Catholic, ile sauti ina maana ya kwamba ndio muda sasa wa kwenda kuabudu. Kila sauti ina maana. Mgeukie mwenzio mwambie kila sauti ina maana. Rudia tena kwa sauti kubwa. Rudia tena kwa sauti kubwa. Jogoo akawika. Kokoliko. Sauti ile ilimkumbusha Petro ya kwamba mwana wa damu ulipokuwa naye alikwambia utamsaliti. Ilimkumbusha Petro. Ilipomkumbusha ilimfanya Petro arudi magotini kutubu na kulia. Kilichomkumbusha ni sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sauti zinaweza zikaachiliwa kwenye maisha yako zenye lengo la kukukumbusha uovu fulani, kukukumbusha mabaya fulani, kukukumbusha yale ambayo uliyatenda sasa umeyasahau. Kuna sauti zikiachiliwa zinakukumbusha yale. Ndio maana kuna mtu anasema, da, kuna mwimbo mmoja ukipiga huo, na usikia kuna mwimbo mmoja unanikumbusha mbali huo mwimbo. Kuna kitu fulani kakiingizwa mle, oh Zuena Zuena Zuena, unanikumbusha mbali. Unaona? Sauti inamkumbusha mbali. Akikasikia hako kindindindi, yani aya, yani anajiona kama yani anajiona yeye ndio yeye, anakumbuka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya jogoo inamkumbusha Petro ya kwamba umemkana Bwana wako, rudi magotini utubu. Kumbe sauti inaweza kumkumbusha mtu. Sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha kukukumbusha mema ama kukukumbusha mabaya. Sisi tunaelewana kidogo.